Asiudharau ujana wako. Sasa kuna vijana wengi wanaomtumikia Mungu kwa sasa hivi wanaudharaulisha ujana wao, na leo nitakwenda kuzungumza na mabinti. Unajua kuna mabinti ambao wamepokea wito wa kumtumikia Mungu. Sasa wanachokizani wao ni kwamba kuudharaulisha ujana wao ni ile tu kutembea nusu uchi, aidha kutenda vitendo vibaya katika jamii, vitendo vibaya vinavyomhuzunisha Mungu, hiyo tu inatosha. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wake ni wa 3 pale, inasema ya kwamba tusiwe kwazo la namna yoyote ili utumishi wetu usizaraulike. Sasa kuna mabinti ambao wanauzaraulisha ujana wao na wanauzaraulisha utumishi wao. Kwa namna gani? Kwa namna ya mavazi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 pale ya kwamba wanawake tujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Lakini Biblia haijasema ya kwamba mwanamke ujipambe kwa mavazi ambayo iko oversize na mwili wako. Unajua kuna mabinti wengi ambao wanaudharaulisha ujana wao kwa namna wanavyovaa. Na hapa sizungumzi na wamama. Nazungumza na mabinti ambao bado wana future ya maisha yao ya kupata waume watakaotunza huduma zao na kutunza maisha yao yawe bora hapo mbeleni. Sasa kuna namna ambavyo akina mama wanavyokufundisha ya kwamba uvae hivi, uvae mavazi ya kujistiri, sijui vazi la kujistiri ni hili, liko hivi, liko hivi. Kitu ambacho natakiwa ni kushauri leo wewe binti, uangalie background ya huyo mama anayekufunza, ya huyo mama anayekushauria. Background yake ilikuwaje? Ujana wake ulikuwaje? Unakuja kupata huyo mama, ujana wake ulikuwa ni ujana ambao uko smart, sio kama vile wewe ulivyo leo. Ujana wake ulikuwa smart, alipata mume mzuri, akapata ndoa nzuri, akaitunza familia yake mpaka leo hii ana watoto na ana wajukuu. Na mwisho wa siku anakuja na haya anayokuambia ya kwamba uvae nini? Uvae kwa kujistiri. Sasa namna ambavyo wewe umepokea si vibaya anavyokuambia uvae kwa kujistiri, na mpaka hata mimi nakwambia wewe uvae mavazi ya kujistiri. Lakini Biblia haijasema ya kwamba uvae mavazi ambayo iko oversize na mwili wako. Unajua kuna mabinti ambao utakuta bado ana miaka 16, 17, 18 mpaka 25, 26 hapo 27. Utakuta bado huyu ni binti, bado anajitafuta, bado ana malengo ya kupata mume wa kuitunza familia yake, mume wa kumtunza yeye mwenyewe, mume wa kuitunza hata na huduma yake pia. Lakini utakuta namna anavyovaa, bluze si bluze, unakuja kuangalia namna anavyovaa, unasema hii nguo ni ya bibi yake au ya mama yake, mtoto mdogo. Ukija kumweka huyu binti ambaye bado hajazaa na mwanamke ambaye ameshazaa, huyu binti ambaye hajazaa anaonekana kuwa mkubwa kuliko yule ambaye ameshazaa. Binti, Biblia inasema ya kwamba uvae mavazi ya kujistiri, lakini haijasema usiweke mwili wako uwe smart. Haijasema ya kwamba uvae nguo ambayo iko oversize na mwili wako. Hapana. Hapana. Yaani unavaa nguo eti ya kwamba uvae mavazi ya kujistiri, ndo unaenda kuvaa nguo ambayo iko kubwa kuliko mwili wako. Hapana. Nakwambia jua kujitofautisha wewe na yule mama anayekuhubiria, yule mama anayekufundisha leo. Angalia background yake, alikuwaje? Unaona? Na utakuta miaka iko naenda, mwisho wa siku unasema mbona siolewi? Kumbe ni namna ambavyo wanashindwa kukutofautisha. Huyu ni mtu mzima, ni mama, ni binti, aueleweki. Na ni kweli wapo ambao wanajiweka smart lakini bado hawajaolewa. Utasema kwamba kuolewa ni bahati, ndio, lakini huenda wewe bahati yako ungelipata mume ambaye anayekufaa, lakini yule mume anayekustahili bado anakuangalia na kuchunguza, huyu mwanamke hivi hata nikimchukua huyu ndani ya nyumba atakuwaje? Huyu mwanamke hivi, mbona uzee si uzee, mama si mama, binti si binti.
Hata kumtambulisha mbele za watu, jamani, mwanaume alikuwa na nia, anakata tamaa kuangalia namna tu vile ambavyo wewe unajiweka. Sasa kumbe bahati yako ilikuwa kumpata mume anayekuangalia namna ambavyo mwili wako uko smart, lakini mwisho wa siku anakata tamaa kwa sababu ya wewe mwenyewe namna ambavyo unajiweka. Unaona, bahati ni bahati, sijakataa. Sijakataa, bahati ni bahati. Unaona eh? Lakini usije ukaweka kigezo ya kwamba bahati ni bahati ndio usijiweke mwili kuwa smart. Mwanaume yeyote awe mpagani, hii nakwambia ni siri. Mwanaume yeyote awe mpagani, awe ameokoka, anapendaga mke wake awe smart, apendeze. Usifikiria kwamba eti nitakuja kumpata mwanaume ambaye ameokoka. Sasa ukimpata mume ambaye ameokoka ndo atapenda tu usichanue nywele. Mwanaume ambaye ameokoka ndo atapenda usikue na muonekano mzuri unaovutia vizuri. Mwanaume ambaye ameokoka ndio atapenda wewe uvae mavazi ambayo yako oversize na mwili wako. Mwili wako ni wa kuvaa small, unakwenda kununua medium au large au x large eti kwa sababu nivae mavazi ya kujistiri. We, ngoja nikwambie, mwili wako uweke smart binti. Mwili wako uweke kuwa smart, hata unaposimama kuhubiri waone hakika huyu ni msomi. Kuna wakati ambao unaonekana kwamba wewe ni mshamba mshamba tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mavazi. Vazi linakuonyesha wewe ni smart na kile unachokisema unalihubiri neno ndio. Najua hii ni ngumu kuimeza, lakini utaimeza hivyo hivyo tu. Imeze hivyo hivyo tu. Acha nikushaurie ili uweze kupona. Ili uweze, kwa sababu wewe ni ugonjwa. Na ndio maana inakuumiza kwamba hivi dadu hizi yuko nasema nini? Ni ugonjwa. Acha upate tiba leo. Unajiweka weka tu kama vile mzee. Mavazi, mabluze. Ngoja kitu kingine nikusaidie. Kitu kingine nikusaidie. Kitu kingine ambacho nitakusaidia ni hiki. Uwe unaangalia mwili wako unaendana na mavazi gani. Ya kwamba mwili wangu nikivaa vazi gani ninaonekana ninapendeza vizuri. Sio uvae nguo tu kwa sababu unasikia hii imetoka iko bei sana. Sio uvae nguo tu kwa sababu hii umeona inapendeza au fulani amevaa inamkaa vizuri. Angalia mwili wako una wito gani kwenye vazi gani. Kama vile mimi wito wangu sio kwenye vitenge. Kwa sababu ninajua mwili wangu ninapovaa kitenge unakaaje na nisipovaa kitenge ninakaaje. Sasa siwezi nikajilazimisha kwamba hizi ziko ni spare, ziko kwenye bei kali, hizi ni mabazee, hizi ni nini. Je, mwili wangu uko kwenye wito wa hayo mavazi? Nikivaa nitaonekanaje kwenye hilo vazi? Unaona, uwe unaangalia na mwili wako uko kwenye wito wa mavazi gani. Unakwenda kuvaa libluze au lisketi ambalo au ligauni ambalo mwingine alivaa linampendeza, lakini wewe ukija kulivaa linakuonesha kama vile umeshakuwa ni bibi au ni mama fulani hivi ambalo lina watoto watano wa sita, na hata ambao wana watoto watano wa sita bado wanaonekana smart. Unaona? Sasa angalia na mwili wako uko kwenye vazi, mwili wako uko kwenye wito wa mavazi gani? Sio uvae tu vazi ni vazi, angalia vazi ambalo litaweka mwili wako uwe smart. Tangaza injili uko smart. Unaona? Hata hao wanawake, kuna wanawake ambao wanasababisha waume zao waende nje ya ndoa kwa sababu ya kuto kujiweka smart. Utakuta bado una watoto watatu, watoto wawili, lakini namna alivyo. Jama, unakuja kujiuliza huyu mume atakosaje kwenda nje? Mume anakwambia mke wangu vaa hili, sitavaa, bora nikukose wewe kuliko kumkosa Mungu. Mke wangu weka hili wigi, siwezi. Siji kukufundisha kwamba uvae wigi, nakwambia tu uweke mwili wako uwe smart, ili hata mume wako akikuona angalau apate hata mvuto kidogo. Unaona, unahubiri neno uko smart. Ukipata habari za Esther, Esther alijipamba mavazi ya kifalme. Esther, je, Esther alimkosea Mungu? Kuna namna ambavyo wewe unavyovaa yale mavazi na namna unavyojipamba. Unajipamba kwa ajili ya lengo gani? Unajipamba kwa sababu ya nini? Unaona eh? Lakini wewe hujajipamba kwa sababu ya nia mbaya, lakini kila kitu unataka uchukulie tu, acha tuishie hapo. Lakini mwanamke, kumbuka Esther alijipamba mavazi ya kifalme na bado alipata kibali mbele za Mungu na akapata na ukubalifu mbele ya mfalme Asuero. Kwa hiyo mwanamke, ni hayo tu nilitaka nikushaurie siku ya leo, ni machache tu.
Uangalie mume wako anategwa na nini huko nje. Haujakatazwa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu, lakini haujakatazwa pia kujiweka kuwa smart. Injili tutaitangaza kivyo vyote vile, qu'il pleut qu'il neige, tutaitangaza. Unajua kuna Mungu akisema tu akuoneshe na kufunulie. Hawa wanaovaa hizi kanzu za maombi, Mungu anakuonesha. Akiniona hivyo anakwambia huyu tayari kashaanguka, lakini acha Mungu akufunulie siri zake. Mungu anakuonesha huyu na kanzu yake ya maombi yote ni mchawi, huyu na kanzu yake ya maombi yote ni mzinifu, huyu we acha, weye acha. Safari ya mbinguni ni ngumu, ni ngumu, ambayo Mungu peke yake ndiye anayejua na mwanadamu. Kwa hiyo mwanamke, binti, nilienda huko kwa wanawake kidogo tu, lakini leo ni mabinti. Binti ambaye haujaolewa, dada yangu, mtumikie Mungu, vaa mavazi ya kujistiri, vazi la kujistiri, lakini usivae oversize ya mwili wako. Usivae vazi ambalo linakuonesha kama vile bibi si bibi, mama si mama. Hapana, unaona. Kwa hiyo ni hayo kidogo kwa ufupi. Yani na mengine tuliyashuhudia kambini Nyarugusu pale. Utakuta watoto wanawake, watoto wa kike wanaama na mavazi yao, wanaanza kukaa kwenye vyumba vya maombi. Kipindi wanaanza kukaa hapo kwenye vyumba vya maombi, utakuta mwanamke, mtoto wa kike kabisa, anadai ya kwamba niko kwenye kifungo cha siku 3. Hicho kifungo cha siku 3 hata kula, hata kunywa, hata piga mswaki, hata safisha mwili wake, hata fua nguo za ndani. Mtoto wa kike yani ateko napita karibu yako hivi, unasikia kama vile ni karufu ka upako, kumbe ni karufu kakuto kusafisha mwili, kakuto kusafisha nguo za ndani. Haya yalikuwa sana, na mpaka sasa hivi nadhani yanaendelea mpaka sasa hivi, na ndoa haya yanakuja mpaka Marekani, Kanada, Australia. Mabinti wanaanza kujiachilia vibaya mno, kujiachilia vibaya mno. Hata unakaa kwenye chumba cha maombi, hata huko kwenye kifungo, piga mswaki, amka asubuhi, piga mswaki vizuri, meno yako isafishe. Mtoto wa kike oga, safisha mwili, fua nguo zako za ndani vizuri. Hata unapokaa kwenye kifungo unapaka mafuta yako vizuri, unanukia vizuri. Hata unapokuwa kwenye kifungo unajisikia tu wewe mwenyewe unanukia vizuri. Hata mtu akija, ngoja, kuna mahali ambapo Yesu alisema tusifunge kama vile wanafiki. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 ya 6 ile. Ngoja niangalie hapa. Ni kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16. Inasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Unasikia jinsi neno la Mungu linasema, unapofunga mwanaume mwanamke, usifunge kama vile mnafiki, ya kwamba ujiachie uonekane wewe wote sura inakunjamana, hutaki kunawa uso, hutaki kupiga mswaki, ndio uonekane unafunga, ya kwamba umekwisha kupata thawabu yako. Sasa kwa mtoto wa kike, hacha kufunga kama mnafiki. Kwanza wewe mtoto wa kike unatakiwa usafishe mwili wako kila wakati. Unatakiwa usafishe mwili wako asubuhi, mchana, jioni. Fua nguo zako za ndani vizuri. Binti ambaye haujaolewa unanuka kikwapa, nunua nini dodora, pulizia kwenye makwapa vizuri. Hata unaporuka hivi kwenye kanzu, harufu nzuri inatoka. Yani kuna vitu ambavyo vinachekesha lakini vinahuzunisha sana. Nilitaka tu nimsaidie mwalimu wetu kidogo tu hapo, maana haya tuliyashuhudia sana kambini Nyarugusu. Utakuta mabinti wanatoa perfume mbaya sana ambayo unajiuliza mbona itaipata kwenye duka gani? Kumbe ni perfume ambazo zinasababisha na miili yao, hawafui mavazi ya ndani, hawasafishi miili yao vizuri. Kwa hiyo binti, weka mwili wako uwe smart, nunua mafuta yako mazuri ambayo yana harufu nzuri.
Nunua Dove. Nafikiri huku Marekani tunazijua zile Dove za kupaka kwenye makwapa, zinunue zile, piga perfume nzuri. Hata unapokwenda kwenye maombi unarukaruka pale, kila mtu anasikia tu ni perfume kazuri kanakuja, na upako unazidi kuongezeka. Na usishangae wakati uko naruka pale kaperfume kanapita kwa kaka ambaye mnaomba naye. Yule kaka akasema, mbona huyu dada yuko smart, ananukia vizuri. Ukashangaa kaka ambaye mnaomba naye akatangaza ndoa ya kwamba nitamuoa dada fulani ambaye tunaomba naye. Na wewe dada usije ukakataa ya kwamba oh, huyu ni kaka yangu ambaye tuko tunaomba naye, hawezi akanioa. We kaka yako ambaye Paulo alitoa ushauri hapa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 39 ya kwamba tuolewe katika Bwana tu. Ina maana tuoane sisi kwa sisi, sio uolewe na mpagani, sio uolewe na mtu ambaye haeleweki huko. Lakini kama ni kaka ambaye mnaomba naye pamoja, kaka ambaye mnaimba naye kwaya kwa pamoja, akasikia kale kaharufu kanamjia vizuri, akasema huyu ni dada yuko smart, na akaamua kutangaza ndoa na wewe, usikatae. Hilo linakubalika na mbele za Mungu kabisa linakubalika. Kitu ambacho kinakatazwa ni uzinifu. Kuzini mnaimba kwaya, kuzini mnaomba pamoja, hicho ndo kitu kibaya. Lakini kama kaka ameamua kutangaza ndoa kwa sababu amekuona uko smart, unanukia vizuri, huyo ni mume ambaye Mungu amekupashia. Kwa hiyo usije ukashangaa ukampata mume omo omo, maana inawezekana huyo kaka ambaye mnaomba naye anashindwa kukuoa wewe, anakuona ya kwamba uko smart, unajiachia achia. Cha ajabu kaka ambaye mnaomba naye anakwenda kumuoa mwanamke mwingine ambaye haombagi, mwanamke ambaye anavaa mawigi, mwanamke ambaye anajipamba. Kaka yako ambaye mnaomba naye, kwa nini hajakupenda wewe ambaye mnaomba pamoja? Ukose kujiuliza hapo. Wewe piga tu tathmini, uangalie wanaume wengi ambao mnaomba nao ambao wanahudumu, mara mingi wao wanatoka wanaenda kuwatafuta wanawake ambao wanajipamba. Wachache sana ndio utakuta wanaoa umo umo, aidha wanaenda kumtafuta mwanamke mwingine ambaye anavaa kwa kujistiri, lakini anaona astamuoa huyu ambaye tunaomba naye. Wachache sana. Kwa hiyo ni hivyo. Na wengine nimesikia ya kwamba huku Marekani wanakuwa wanachukua hizi kanzu za maombi hizi, wanakuwa wanaenda nazo mpaka kwenye kampani, ya kwamba mtu ile kanzu ya maombi ile anaichukua, anavaa, anaenda nayo kwenye kampani, anaenda kufanya nayo kazi huko. Niliposikia hivi nikasema, hii ni kweli au ni uongo? Ili nalo natuelezeaje kwanza? Sasa hao wanaovaa vazi za maombi kwenye kampani au sasa ni mapepo wanahitajika waombewe. Sasa mabinti mmefikia wapi? Vazi la kwenda nalo kwenye huduma ya maombi ukuwa unaenda nalo kwenye kampani. Tuko tunaenda wapi? Binti nacheka kama mazuri eh? Hayo sasa ni mapepo, ni mapepo kabisa, sio akili yako ya kawaida, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 68:11 pale inasemaje? Inasema ya kwamba wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Hebu twende tutafakari mimi na wewe, sio na wewe, tutafakari mimi na huyu kwa habari za mwanajeshi. Wewe mwanamke unalinganishwa na nani? Na mwanajeshi anayeipigania nchi, anayeilinda nchi, anayekubali kufa na kuteseka kwa ajili ya wananchi wake. Wewe unalinganishwa na mwanajeshi. Hebu tuangalie sasa mfano wa mwanajeshi. Mwanajeshi lile vazi lake ambalo ni la kiaskari, vazi la polisi, lile vazi lile. Je, ni kila sehemu ambayo kila sehemu akienda huyo polisi anakuaga na hilo vazi? Wewe unalinganishwa na nani? Na mwanajeshi. Kuhubiri Injili ni kila mahali. Ninapoenda mahali popote pale lazima niwatangazie watu habari za Yesu. Na ndivyo ulivyo wewe, kila sehemu, kwenye kampani, wapi, uwatangazie watu habari za Yesu. Lakini je, ni kila sehemu huyu askari anakuaga na hilo vazi la kiaskari?
Kuna ule kujionyesha uaskari wa ndani, kwa sababu huyu askari huyu japokuwa akiwa sehemu yoyote ile, kama ana lile vazi na kunapotokea tatizo lolote, kile kitambulisho yuko nacho, lazima tu atafanya ile kazi pale, kama akukutokea askari ambaye amepangwa kwa hiyo zamu ya kufika kwa wakati. Lakini yule askari akiwa pale na hata kama ana vazi, lazima atafanya ile kazi. Ina maana uaskari uko ndani, lakini lile vazi japokuwa ana nalo, lazima tu atafanya ile kazi. Sasa huyu askari, je, ni kila sehemu anakuaga na hilo vazi? Akiwa kwake eko na vazi la kiaskari, akiwa kanisani yuko na vazi la kiaskari, akiwa sokoni yuko na vazi la kiaskari. Kuna tofauti wa anaenda sokoni kama vile kufanya kazi na anaenda sokoni kama vile kufanya zake shopping. Akiwa shopping lazima uwe na hilo vazi. Hebu ujue kutofautisha maeneo ya kazi. Kuna kazi ambayo umeajiriwa na Mungu, mtenda kazi katika shamba lake, na Mungu amekuita kwa ajili ya kuwaombea watu, na peke yako ukajichagulia ya kwamba hii kanzu nitakuwa naenda nayo kwenye huduma ya maombi, nitakuwa ninaombea nayo watu. Na kuna mahali ambapo umeajiriwa kwenye kampani huko, umeajiriwa, si Mungu amekuajiri, ni mwanadamu amekuajiri pale, wewe ndio ufanye kazi. Sasa kule nako ambako umeajiriwa, unataka uchukue ili vazi la maombi ambalo umeajiriwa na Mungu ya kwamba utakuwa unafanya nalo kazi maeneo haya, unataka ili kanzu nalo ulipeleke na maeneo ya kazi ingine. Kwanza hiyo ni kumdharaulisha hata Mungu aliyekuita kwenye kazi yake, kwa sababu nimekupatia mfano wa hawa maserikali, wewe umelinganishwa na mwanajeshi. Huyu mwanajeshi sio kila maeneo ambayo atahitajika avae lile vazi, mpaka maeneo ya kazi maalum. Unaona, mpaka maeneo ya kazi maalum. Yuko ametuma uende zone fulani ukafanye kazi kwenye kituo fulani, kule anakwenda anavaa sasa vazi la nini? Vazi la kiaskari. Kama ni sokoni ameambiwa utakwenda kushinda kule masaa 10, anaenda anavaa vazi la kiaskari. Lakini akiwa nyumbani anashinda na vazi la kawaida. Akienda sokoni kuemea, anaenda na vazi la kawaida. Au wengine wanatumika hata kazi tofauti. Anapokwenda kwenye kazi tofauti na kazi ya uaskari, hawezi akachukua lile vazi la kiaskari aende akalivae kule kwenye kazi nyingine ambayo ameajiriwa. Hapana. Ataonekanaje? Ataonekana wewe kazi kule, wewe ni polisi kule, unatuleteaje ili vazi huku? Aisee, mabinti tunaenda wapi? Na wengine ni akina mama wanafanya hivyo vitendo. Jamani, tubadilike. Hiyo ni kulizaraulisha hata jina la Mungu, ni kudharaulisha utumishi wenu. Unaudharaulisha utumishi wako, kwa sababu watu wanaweza kushangaa, ina maana huyu ndo aonekane ya kwamba yeye ndo aje kwanza, ndo uonekane sema kweli umeokoka. Nimekwambia Mungu akikufunulia hizo kanzu wanazozivaa utasema kwamba kumbe vazi si chochote. Vazi, moyo huyu na vazi ni vitu viwili tofauti. Mimi naongea kitu ambacho niko nacho na experience na kitu ambacho nimeona sana. Vazi hili vazi, we acha, we acha. Kwa hiyo ni hayo tu tulitaka tuwashaurie mabinti siku ya leo ya kwamba jaribu kujiweka kuwa smart, jaribu kuweka mwili wako kuwa smart. Unaposimama kuhubiri, weke mwili wako kuwa smart, vaa, pendeza, piga pamba nzuri. Wengine utasema kwamba ninanunua ni nguo ya mpya. Si vibaya, ni nguo ya mpya, lakini namna inavyokaa kwenye mwili wako, mbona inaonekana kama vile si ya mpya? Mbona inaonekana kama vile wengine wanasema imewekwa kwenye mti, imewekwa kwenye nini? Shida si mwili wako, shida ni nguo aliendani na mwili wako. Nadhani ya kwamba hii itakuwa imekusaidia. Tuko watangaza habari njema iletayo wokovu. Kwa hiyo tunajaribu kutengenezana. Tunajaribu kutengenezana ili utumishi wetu usilaumiwe, utumishi wetu usizaraulike. Tuwe smart kwenye mili yetu. Chanua nywele kama utavaa wigi, kama utasuka nywele jinsi ambavyo umekwisha kuamini hivyo, chanua nywele vizuri. Haya, tukutane kwa wakati mwingine. Ni hayo tu machache ya siku ya leo. Shalom.